Familia yangu Kishoti iko katika matatizo sana, mimi mwenyewe siwezi kuamini. Maji yametuingilia nyumbani kwetu, ili mradi mtihani tu. Maji yameja kuja toka saa 5 za usiku.
Wananchi wa baadhi ya mitaa mbalimbali Zanzibar wajawa na simanzi na taharuki kubwa kutokana na kujaa kwa maji katika maeneo yao na kupelekea hadi kuhama makazi yao kutokana na mvua iliyonyesha kwa muda wa siku mbili. Zanzibar24 nayo ilibahatika kuzungumza na wakazi wa mtaa wa Sebleni na kuzungumza mengi walionayo, jinsi walivyoguswa na kadhia hiyo.
Jitihada inayoonyeshwa ni serikali si mbaya, lakini bado nahisi kama utaratibu unaofanyika ni mdogo mdogo, kwa sababu ni muda mwingi kila mwaka tatizo hili linakuwa linajitokeza hili. Na kama hivi sasa inaonekana maji yamezidi. Kama si mtaro unaopenyeka maji hapo, basi kwa kweli ilikuwa ni mtihani. Na hivi unavyoona ndo majumba yote karibuni 100 au na kuzidi watu ndo wameshahama hao. Na maji yameongezeka kwa sababu maji yanotoka Kibanda Maiti yote yameteremshwa hapa. Maji ya Magogoni kule yote yanakuja hapa, kwa hivyo maji ni mengi sana. Sasa jitihada za serikali zinaonekana, lakini twaomba wazidishe jitihada ili tupate kufanikisha suala hili ili athari zisije zikaendelea zaidi.
Kwa hiyo tunaomba serikali ijitahidi kufanya bidii wakamilishe mtaro huu kujenga. Wamejenga mpaka mfikia hapa, wameachia. Wameenda sehemu nyingine, wakati hapa ndio source ya maji yote, anatoka Magogoni, anatoka Msumbiji, yote inafuata hapa. Sasa ilikuwa angalau watanua mtaro huo unaendelea ziatue maji yapite kwa urahisi. Mwaka huu maji mengi na mvua bado inaendelea kunyesha, kwa hiyo huenda kama mengi zaidi.
Kwa habari hizi usikose kusubscribe channel yetu ya YouTube Zanzibar24 kwa habari na matukio.